Kwa wanafunzi hamwezi kuwa na huduma labda ya internship na volunteering ambapo mnakuwa mnawapeleka wanafunzi kule kwenye hizi nchi ambazo tunasema zina ubora zaidi kama India, Thailand, Malaysia, unaona, waende kule wakavolunteer. Na sisi tukipeleka kule tunawaambia mnaenda kule muende mkafanye juu chini zile knowledge ambazo wanazo kule, mhakikishe mnazioccupy vizuri, alafu mkija huku Tanzania muweze kutusaidia. Kwa sababu tukisema tuwasomeshe wote hatuwezi kiuhalisia, na wanafunzi ni wengi, lakini tukisema wale wenye passion waweze kuvolunteer au wakafanya internship kule, inakuwa ni rahisi kupata expert ambao wana knowledge ya nje ambao ni rahisi kuja kusaidia watalii. Ni hayo tu.
Hili yameongelewa na wanafunzi, transformation ya medical tourism, swala la succession plan, nadhani hili limetoka kwa baadhi ya watu mbalimbali. Naomba niongelee sio upande wa hospitali kwa sababu mimi ni mdau wa afya, halafu ni mdau pia kwenye education sector. To be honest, our government is ready. Minister of Education currently since 2024 wametengeneza policy ya internationalization and they approved the internationalization policy this year. What does this mean? The university now, it's your time. 2 plus 2 program, the twinning program. Kama Muhimbili vijana wanataka, je, can we be exposed? You cannot be exposed if the education authority haitotengeneza collaboration na university za nje. Sasa ikiwa MUHAS amesaini mkataba na university so and so in India, maybe 3 plus 2 program, study outside abroad 3 years, then graduate awarding body itakuwa Tanzania. The exposure and transformation of that knowledge will be there. Is our government ready? Yes. Is the internationalization policies there? Ipo tayari. Na tumeona CBE mwezi huu Julai wamesaini mkataba na China, and currently as we are speaking tayari program inategemewa kuwa kwenye final approve ili wanafunzi waanze CBE wamalizie katika nchi ama waanze China wamalizie CBE. Think if university mbalimbali zitafanya hiki kitu with collaboration in Russia, collaboration in India, collaboration in Turkey, automatic the succession plan will be there and the transformation of the mindset and the technology will be there. Tumeanza sasa, tunatakiwa tusonge mbele.
Informative TV, we believe.